Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Niffer Juma Lokole pamoja na Kajala Masanja. Niffer bwana, na yeye inavyoonekana ni kwamba hataki HARMONIZE arudiane na Kajala Masanja. Niffer inavyoonekana ni kwamba yuko upande wa Juma Lokole. Yuko upande wa Juma Lokole na hasapoti kabisa kitu ambacho wanakifanya Mwijaku pamoja na Stan Bakora kuonesha kwamba wanahitaji Kajala Masanja arudiane na HARMONIZE. Niffer yeye yuko upande wa Juma Lokole ambaye alienda na kuwavuruga wale watu kwa kupigana kweli kweli na kudai kwamba Kajala Masanja kamtuma wasitumie picha yake hovyo. Wasitumie picha yake kwenye vitu vya kipuzi. Juma Lokole akaenda ameshikilia bango anasema bango lilikuwa linasomeka kwamba Kajala kanituma picha yake asihusishwe kwenye mambo ya kipumbavu. Unaona bwana, sasa ikatokea pale ugomvi na vitu kama hivyo. Sasa Juma Lokole bwana ameposti hapa picha akiwa na Kajala Masanja, alafu na kumtagi tu Kajala na kuweka emoji za love, ambako Niffer amekuja na kuandika kwamba pale ungepeleka defender tu basi. Kuna watu hawajuagi maana ya mipaka. So hapo unaweza ukamwona Niffer yeye yuko upande wa Juma Lokole, yuko upande wa Kajala Masanja, kwamba bwana kina Mwijaku pamoja na Stan Bakora wanatakiwa wawe na mipaka, wajue mipaka kwamba bwana hiki kitu tufanye, hiki kitu tusifanye. Kwa hiyo Niffer anasema kwamba kuna watu hawajui maana ya mipaka. Huyu akaja akasema he, huyu akasema kwamba unajishaua Niffer unajishaua. Huyu Juma Lokole ndo alokaa pembeni kipindi cha matatizo yako, usiwe msahaulifu, mjinga wa kike wewe. Huyu akasema kwamba yaliyopita amepita mzee, tazama mapya. Alafu Juma Lokole hiyo ni kazi yake, anasema kwamba inayomweka mjini. Utakasirika mwenzako anacheka. Huyu akasema pia kwamba wewe tena hupitwi kwani Niffer? Anasema lazima ukomenti. Unajua Niffer wewe ni superstar, hebu jizuia vingine. Yakaja akasema Niffer hadi wewe kweli? Anasema kweli wewe ni chizi. Yakasema pia kwamba binafsi nampenda ila leo kanichefua ka sasa yanahusiana na nini? Au kisa HARMONIZE hamshobokei. So hapo unaweza kuona Niffer watu wengi kweli kweli wameweza kumvaa kwamba kwa nini ana support kila ambacho amekifanya Juma Lokole au kwa kuwa HARMONIZE hamshobokei. Huyu akasema kwamba Niffer binafsi leo umenikera ise, pambana na yako, kwani hapo unaona mwenye makosa ni nani kama sio shoga yako Juma Lokole? Kwani nchi siiko na uhuru? Anasema kwamba wamefanya kwa kujifurahisha wao, hata HARMONIZE hajawatuma. Huyu akaja akasema kwamba Niffer ungekuwa na hilo kalio tembo angekupitia. Si unapenda hela lakini huna lolote, punguza mdomo. Yakasema kwamba Niffer unawajua Konde Gang wewe au huwajui? Au unachokoza moto ngoja waje. Kwa sababu kwamba Niffer acha upumbavu, au ulitaka uongelewe wewe, nyie ndo mnaosapoti mashoga mjini. Anasema mjinga mkubwa wewe. Anasema wewe endelea kuuza vipodozi vyako tu, hujui kitu. Kwa sababu kwamba Niffer kielele usha comment, yani wewe ungewekwa rumande tu. Kwa sababu kwamba sasa Niffer unapeleka defender kama nani labda. Ila Niffer bwana una ka uhaya fulani hivi mzubao sometimes. Yakasema pia kwamba kisabengo Niffer kila kona unajitokeza, vingine vikupitage hovyo. Kwa sababu kwamba Niffer wewe ni mjinga sana wewe. Anasema kwamba tulikuhurumia wakati Watanzania wanakaribia wote, Watanzania karibia wote walikuchafua. Leo hii umejisahau unaleta mdomo hapa. Anasema kwamba mbona Mwijaku walikuwa wana jifurahisha tu wao. Huyo Juma Lokole kaenda kuwachokoza kabisa. Leo nimekuona wewe ni mjinga sana. Kwa sababu kwamba Niffer kumbe wewe anasema kwamba kumbe na wewe tungemuomba mheshimiwa ile defender iliyokutoa Dodoma ikupitilizishe mpaka Segerea ise. Kumbe kweli una roho ya kwamba kumbe kweli una roho mbaya hivi. Anasema wewe dada, anaanza kumuelewa Resti. Asa ndo nini? Kila ugomvi shobo tu. Anasema kusagia kunguni, mjinga mmoja wewe. Kwa sababu kwamba Niffer sisi tunakuheshimu miaka mingi sana, lakini kumbe hujiheshimu.
Kasa kwamba Niffer mapenzi hayaingiliwi, alitakiwa kupeleka defender Kajala sio Juma Lokole. Yakasa pia kwamba leo kayakoroga ise, timu Konde hawataki ujinga kabisa. Yakasa pia kwamba anasemaje? Anasema apitwe Niffer sio kweli. Huyu akaja akasema pia kwamba Niffer apeleke defender kama nani sasa? Anasema we naye, anasema ungepumzika tu na kiherere chako. Yakasa kwamba Niffer mimi nilijuaga huna akili, kumbe kwamba mimi nilijuaga huna akili, kumbe ni kweli hauna mwenyewe. Yakasa pia kwamba wewe na wewe ulisimama wapi? Anasema kwamba kumtukana mtoto wa mwenzio kwa mambo ya kipumbavu. Kwa sababu kwamba Niffer shame on you, umesahau ulivyochangisha hela za watu kujishaua tu. Una mipaka gani na wewe unayevunjia, kwamba una mipaka gani na wewe uliyemvunjia Kiba ndoa yake? Pia kasa kwamba Niffer dada, duka limekushinda nini? Kwa sababu kwamba Niffer nawe ungejua mipaka ungeacha kuchangisha michango kwa wananchi, shame on you. Kwa sababu kwamba Niffer ushakuwa mtu maarufu, hupaswi kucomment vitu vya kwa kukurupuka pale. Juma Lokole ndo ana makosa. Sasa kama hujui muhaya gani wewe hujui sheria hata kidogo. Yakaja sasa kwamba Niffer kila kitu lazima uruke nacho ise. Focus na business yako, acha tu vitu vingine vikupite. Kwa sasa kwamba Niffer sasa Juma apeleke defender kama nani? Yakasa kwamba mengine akupite dada. Anasema kwamba hadi wanachapisha mapicha wanaposti, yuko kimya, wewe hujiongezi. Yeah, so huyu hapa anasema kwamba Kajala Masanja mpaka watu wanaposti wanachapisha mapicha manini, yuko kimya, ina maana kuna jambo linaendelea. Kwa sasa kwamba apeleke defender yeye inamuhusu nini? Anasema kwamba au yeye ndo Kajala. Kwa sasa kwamba mwenye Niffer mwenye kiherehere ana kiherehere huyu. Anasema kwamba anahisi aibu huko alipo, kila peji upo kama mdaku. Huyu akaja akasema kwamba Niffer wangepeleka defender ungepata faida gani sasa? Kwa sasa kwamba Niffer linda brand yako, sio lazima kila sehemu uwepo. Kwa sasa kwamba Niffer kwa reply hizi nafikiri umejifunza jambo. Anasema kwamba ukishakuwa star bongo tafakari kabla ya kucomment. Hii haija kukalia vizuri. Anasema wajukuu wa Nyerere wamekupa haki yao ya kikatiba. Huyu akaja kwamba Niffer yani kabisa wakastopishe kila kitu chao.